Muungano wa Azimio la Umoja unapoendelea kushikilia msimamo wa kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024.
We consider this to be a bill from people living either in another planet or another country other than Kenya.
Kwenye kongamano la wabunge wa Azimio, viongozi hawa wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kutupilia mbali mswada huu na kuunda mswada mwingine na ambao unakidhi mahitaji ya Wakenya.
That the finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the suffering the people of Kenya are going through. The bill must be withdrawn in totality. The Azimio MPs have resolved to sign a public pledge to oppose the bill.
Azimio aidha imekubaliana kuwa mbunge yoyote aliyegura Azimio na kujiunga na Kenya Kwanza anapaswa kujiuzulu na kurejea kwenye uchaguzi mpya ili kulinda uhuru wa vyama vingi. Haya yanajia wakati ambao mbunge wa Embakasi Magharibi ameteuliwa kuwa naibu kiranja wa wachache, wadhifa ambao ulikuwa umeshikiliwa na mbunge mteule Sabina Wanjiru Wachege.
Azimio has today settled on the Honorable Mark Mwenje, the MP for Embakasi West, as the Deputy Minority Whip of the National Assembly. Honorable Mwenje will be taking up the position that was left vacant upon the removal of the Honorable Sabina Chege. Kenya Kwanza must agree that all Jubilee MPs, and indeed any other MPs, who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by-elections.
Kwenye mazungumzo ya maridhiano, Azimio imesema ijapokuwa Kenya Kwanza wamekubaliana kuiandikia barua kamati iliyoundwa ya kuwapiga msasa makamishna wapya wa IEBC kusimamisha shughuli zao, msimamo huo bado haujawaridhisha.
That the joint co-chairs should write to the IEBC selection panel requesting them to halt the process for about 21 to 30 days. To preserve the IEBC's presidential election servers, the Kenya Kwanza side has expressed willingness to co-author a letter to the IEBC reminding them of their legal obligation to preserve the presidential election servers and the data contained therein.
Wakisisitiza kuwa watarejelea kwenye mazungumzo wakati ambao matakwa yote hayo yatazingatiwa na Kenya Kwanza.
Of Kenya. Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply.
Zablon Macharia, Undugu TV.